Habari za wakati huu mtazamaji wa WRMTV. Leo ni Jumatatu adhimu kabisa ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2021. Mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye siku ya jana Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 8 alisimama madhabahuni na kutoa neno la unabii kuhusu mvua, ujio wa mvua ya baraka, na ilikuwa ni majira ya saa 9 na dakika 10 hivi alasiri, naye akazungumza kuhusu mvua ya baraka ambayo itanyesha kama uthibitisho wa baraka katika maisha ya wengi ambao walikuwa wanatamani Mungu atende kitu katika maisha yao. Na kwa wakati ule ilikuwa inaonekana tu kama ni maneno na watu wengi wakisubiri kuona je, ni kweli siku ya Jumatatu na Jumanne kuanzia majira ya saa 1 hadi saa 6 mvua hii itanyesha. Sikiliza lile ambalo Masihi wa Mungu alilizungumza akiwa madhabahuni kuhusiana na ujio wa mvua ya baraka.
Uwe hai.
Be alive.
Na nataka nikwambie, kuhakikishia
I want to tell you, to assure you, to assure you that your life is being changed today.
kwamba maisha yako yanabadilishwa leo. Kesho.
Tomorrow.
Kesho.
Tomorrow.
Kesho juma ngapi? Na Juma 4. Okay, tutakuwa katika maombi pamoja na hali ya jua hili, lakini kesho nakwambia kama prophet, nasimama kama Elia.
We'll be in prayer. Tomorrow I'm telling you as a prophet, I'm standing as Elijah.
Nasema kama Elia, kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kutakuwa na mvua ya baraka.
I'm speaking as Elijah. From 7 to 12, there will be a showers of blessings. On Monday and on Tuesday,
Jumatatu kesho na Jumanne kuna mvua utaiona.
there is rain that you see.
Elia akamwambia msaidizi wake, nenda kaangalie upande wa baharini, kaangalie unaona nini?
Elijah told his helper, go and look on the side of the sea.
Akaenda mara ya kwanza akamwambia hamna kitu prophet.
What do you see? He went the first time, said there's nothing, prophet.
Akaenda mara ya pili akamwambia hamna kitu.
He went the second time and said there's nothing.
Mara ya tatu akasema naona kuna kawingu kadogo kanatokea.
The third time, he said, I see there's a small cloud that is appearing.
Akasema sio kadogo wako, hiyo ni mvua ya baraka inakuja.
And he said it is not small. That is the showers of blessing that is coming.
Anamwambia nenda kamwambia mfalme aondoke haraka, mvua isije ikamkuta.
He said, go and tell the king to move quickly, that the rain doesn't meet him.
Na mimi nakuambia mapema, ninakupa ishara mapema, kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu mimi aishivyo, kama Mungu wa Prophet Nicolaus aishivyo.
I am telling you earlier. I'm giving you a sign earlier. As my God lives. As my God lives. As the God of Prophet Nicolaus lives.
Saa 1 mpaka saa 6 kuwa makini.
From 7 to 12.
Ukiona sema wow. Kesho Jumatatu na Jumanne ukiona sema asante Bwana.
Tomorrow Monday and on Tuesday. Say thank you, Lord.
Wewe wa rohoni elewa Mungu ameachilia nini kwako.
You in the spirit understand that God has released upon you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ukiwa na prophet relax.
When you're with the prophet, relax.
Sina pressure kwa sababu mbingu zinajua nasema nini.
I have no pressure because the heavens know what I'm speaking.
Najua Mungu ameniambia nikwambie nini.
I know what God has told me to.
Nikukumbushe tu ya kwamba maandiko yanasema katika Petro wa pili 1:21, kwa maana unabii haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali walinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hakika Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu alimuongoza mtumishi wake Chief Prophet Nicolaus Suguye kwa kunena lile, na alisema kama Mungu wangu aishivyo, basi utaweza kuishuhudia mvua hiyo ya baraka saa 1 hadi majira ya saa 6.
Earlier.
Kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu mimi aishivyo, kama Mungu wa Prophet Nicolaus aishivyo.
As my God lives. As my God lives. As the God of Prophet Nicolaus lives.
Saa 1 mpaka saa 6 kuwa makini.
From 7 to 12.
Ukiona sema wow. Wow, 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 wow. Did you see? Umeona? Umeona? Nani ametap? Nani amechota? Nani amechota? Leo ni siku ya kwanza. Nilisema kuanzia saa 1 asubuhi kutakuwa na rasha ya mvua. Nikasema kuwa mwangalifu hapo hayo majira. Kutakuwa.
Na mvua ya baraka itapita namna hii. Huo ni uthibitisho wa baraka zako. Pamoja na hali ya jua hili, lakini kesho nakwambia kama prophet, nasimama kama Elia.
Tomorrow I'm telling you as a prophet, I'm standing as Elijah.
Nasema kama Elia, kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kutakuwa na mvua ya baraka.
I'm speaking as Elijah. From 7 to 12, there will be a showers of blessings.
Saa 1 mpaka saa 6, be careful hapo.
From 7, kuwa makini.
Kuna mvua utaiona.
There is rain that you
Huo ni uthibitisho wa baraka zako. Nani ameona? Nani amesikia? Nani amepata? Wow. Wow.
Neno la Chief Prophet Nicolaus Suguye katika ibada ya jana WRM ndio hilo limetimia, mvua ndio hiyo. Hapa ni maeneo ya Upanga karibu na hospitali ya Muhimbili. Asante Yesu.
Ngoja turekodi vizuri ili watu waweze kuona unabii wa Chief Prophet Nicholas Suguye, maana tunaishi na kizazi kisichoamini. Wengine pale pale tu jana roho zilianza kudunda, oh, tutaona. Haya sasa oneni, ndio mvua hiyo hapo ya prophet hapo.
Kama mnavyoona huku ni Kimara Baruti na mvua inanyesha kama ilivyotabiriwa na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye jana katika ibada.
Huu nabii nilikuwa nausubiria kwa hamu sana huu nabii. Popote pale nilipokuwa nilikuwa nasema nikiona manyunyu tu, sina kamera lakini simu yangu itafanyika kuwa kamera. Maneno ya Chief Prophet yametimia. Lasha lasha ya mvua ya baraka.
Hayo yananidondokea, hayo napokea baraka, sizuiliki wala sijali kwamba niko ofisini eti kiloa itakuwaje. So long as napokea baraka za kiungu, niko tayari kuzipokea, niko tayari kuzipokea baraka za kiungu.
God bless you so much. Can you see? Angalia clouds. Angalia clouds. Mtumishi wa Mungu akaambiwa na nabii wa Bwana Elia, anamwambia hebu nenda angalia upande wa bahari, unaona nini? Akaja akamwambia naona kuna wingu dogo. Mara ya kwanza kuona kitu, mara ya pili kuona kitu, mara ya tatu akasema naona kuna wingu dogo. Akamwambia, kamwambie mfalme Ahabu atandike haraka aondoke, mvua itamnyeshea. Apande punda aondoke, itamnyeshea mvua, isije kamnyea. Na mimi nataka nikwambie, niliona hiki kitu Mungu ananiambia. Niliona ananiambia. Mungu akubariki sana. Hii sio mvua ya kawaida. Naomba nikuache. Najua uko kazini saa hizi. Najua wengi mko busy saa hizi. Mungu awabariki sana. Fanyeni kazi. Bwana yuko upande wenu. Thank you very much. God bless you.